Balozi wa Jamhuri ya Algeria nchini Tanzania, Mheshimiwa Ahmed Djellali, amesema Tanzania na Algeria zina kila sababu ya kudumisha urafiki wao, kwani mataifa haya ni waasisi wa ukombozi wa mataifa mengi barani Afrika kutoka kwa wakoloni. Balozi Djellali amesema hayo jijini Dar es Salaam mara baada ya kukamilisha ziara yake katika kituo cha urithi wa ukombozi wa bara la Afrika. Amesema Algeria na Tanzania zilifanya mambo makubwa na kuchangia kwa kiwango kikubwa sana ukombozi wa mataifa mengi katika bara la Afrika, na kushauri kwamba bado jitihada zinahitajika ili kukamilisha ukombozi wa taifa la Sahara Magharibi ambalo bado linakaliwa kimabavu na taifa la Morocco. Ni vema historia ya ukombozi wa bara la Afrika itunzwe na kuelimishwa kwa kizazi cha sasa ambacho kwa kiwango kikubwa hawakushuhudia harakati hizo za ukombozi wa bara la Afrika. Hivyo ni vyema elimu ikatolewa kwao ili kuweza kutunza kumbukumbu hiyo ambayo inapaswa kuishi na kudumu katika vizazi vyote kwa bara letu la Afrika.
I would like to congratulate you for what you are doing, for what Tanzania is doing under the leadership of President Mama Samia Suluhu Hassan in different sectors. And I think memory is also very important. Why it's very important? Because we fought for our freedom. We were under French colonial rule. Tanzania also was part of Africa. Many countries in Africa, they were under colonial rule. And it is indeed, we can be proud. We can be proud for our elders we have known, our iconic leaders. We have Julius Nyerere, we have Ahmed Ben Bella, we have other leaders we have, who show us the right way how to do, because we have this responsibility to get back our freedom from colonial powers. It was the shared values between all African countries. Now, as far as Algeria and Tanzania they are concerned, I am very much pleased to underline the brotherhood we enjoy. This brotherhood started even before the independence of Tanzania, even during the Tanganyika period. We have Algerian freedom fighters who came to Tanzania, to Tanganyika, to see how we can help each other. Indeed, it's very important visit today, as I am starting the tour of and the memorial places in Dar es Salaam, maybe in other cities, maybe in Dodoma and Morogoro, to see how deep was our commitment as Africans to get back our freedom, and also to see how is the potential we have. Africans, we are, and let me remind when the President Abdelmadjid Tebboune has been elected in 2019, in his first speech, he said, Algeria now will be Africa on earth, because we have the potential to develop our countries, to exchange experiences, and to work together for the benefit of our populations. And I was talking about memory. I think we have the responsibility to live up to the legacy, the heritage of our leaders, freedom fighters, And I am pleased also to see that Tanzania is doing good.
Unfortunately, our continent has not achieved the process of complete decolonization, as Western Sahara people is still fighting for their legitimate right to self-determination from Moroccan colonial occupation. It is the last colony in Africa.
Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, langu jina ni Iti Afisa Masoko na nyuma ya kamera Prosper Rutayuga wa DM News TZ.